إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, Mheshimiwa Imam mkuu wa msikiti huu, Mheshimiwa mashekhe wangu wa wilaya mbalimbali mlioko hapa na mashekhe wote kwa ujumla, naibul imam na khatibu wetu, Waislamu wenzangu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli kwanza nishukuru kumshukuru Sheikh wa mkoa kwa ratiba yake kwamba angenipitisha hapa msikitini nikaweza kuswali pamoja na nyinyi pamoja. Na nimshukuru ndugu yangu mkuu wa mkoa Sheikh Adam Kighoma Malima kwa kunikaribisha kwa makaribisho mazuri tangu nilipoingia majuzi. Na niwashukuru viongozi wote ambao wamenipokea na viongozi wa Shinyanga, Sheikh wa mkoa, Sheikh wa wilaya ya Kahama. Hawa wameonyesha ukarimu mkubwa sana. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Nafasi yangu leo ni nafasi ya kusalimiana. Kwa hiyo nitasema kidogo, nafasi ya kusalimiana, lakini na hakika kwa ratiba niliyoelezwa wakati ujao insha Allah Taala tapata nafasi ya ziara. Mimi nigusie juu ya jambo moja ambalo lishagusiwa hapa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambalo ilikuwa ndio kiu yangu tangu nimeingia katika nafasi hii ya kuwa mufti wa Tanzania: kujenga umoja na mshikamano. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia sana hotuba zangu wataona nilisimama sana na masala ya kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu na kujenga umoja vile vile na wasiokuwa Waislamu. Nini maksudio yangu? Maksudio yangu ni utafiti niliofanya, nikagundua kwamba sisi Waislamu tunakosa maendeleo ya mambo mbalimbali. Hatuna maendeleo kabisa, kiasi cha kwamba ni kama watu wa daraja kama sio ya tatu, itakuwa ni ya pili katika nchi. Nikajiuliza ni kwa sababu gani? Kwa utafiti niliofanya nimegundua kwa sababu sisi Waislamu tumekosa mshikamano, tumekosa umoja. Ndio maana leo hatuwezi tukawa na maendeleo ya namna yoyote. Nikaona basi hali ikiwa ni hiyo, tuwaambie Waislamu, tuziambie taasisi mbalimbali, tuyaambie makundi mbalimbali ya Kiislamu, tuache hali tuliyokuwa nayo, tujenge mshikamano, tujenge umoja. Kama tunahitaji tuondoke katika hali hii tulionayo, tuende katika Uislamu wa maendeleo, basi tunalazimika sisi kwanza tujenge umoja. Likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa yake. Sasa ugonjwa wa kukosa maendeleo katika Uislamu ni tumeugundua, ugonjwa wenyewe ni kukosekana kwa mshikamano na umoja. Sasa ili tuweze kuuagua ugonjwa huu ni lazima tujenge sasa mshikamano, tujenge umoja. Nikaelezea mambo kama haya. Ndio kitu nilichokuwa nimekuja nacho, kujenga ujamaa, kujenga umoja, kujenga mshikamano, kujenga udugu. Sisi wote tuwe kitu kimoja, tutaweza kujenga hizo zahanati zinazosemwa, tutakuwa na mashule mazuri ya sekondari, shule za misingi, shule za nasari, shule za ufundi stadi, vitu kama hivyo vyote tutakuwa navyo muda kuwa tumekuwa Kitu kimoja. Na wenzetu hata kule Masri nimeona, nilipewa mwaliko na Wazirul Awqaf wa Shuuni Diniya kule Misri, Muhammad Mukhtar Guma. Niliona jinsi walivyojenga umoja baada ya mtafarruq ulikuwa umeingia pale, na sasa hivi wako katika hali nzuri sana ya maendeleo. Kwa hiyo hili jambo ni jambo kubwa, ndugu zangu Waislamu, tuliendeleze, tuendeleze umoja, tuendeleze mshikamano, tuendeleze kupendana, tuondoshe mifundo, tusameheane, tustahimiliane. Kukhtalifiana kupo na haitotokea hata siku moja tukhtalifiani, hakuna swala hilo. Wala yazaluna mukhtalifin, haitokei siku moja kwamba hatuwezi kukhtalifiana, hakuna swala la namna hiyo. Lakini pamoja na kukhtalifiana, lakini bado kalima yetu inakuwa ni moja, ya kuwa ni wamoja, tumeshikamana, tunajenga Uislamu kwa pamoja. Huyu akijenga zahanati, huyu anajenga sekondari, huyu anajenga jambo jingine. Haya ndio mambo yanatakiwa katika Uislamu sasa hivi. Yule Abul Baqa Randi alipotoka magharibi akaja alipotoka mashariki akaja magharibi, yani ametoka Iraq akaja Spain, Andalus. Baada ya muda mrefu kulipoingizwa fitna, Waislamu wagombane wenyewe kwa wenyewe, na fitna ile ikapata nafasi ikawaharibu Waislamu na wote wakagombana, mambo yakawa magumu, Waislamu wakatapanyika. Alilazimika kutaka kuwarudisha pamoja, kaona hapa hakuna ila kujenga umoja. Akaeleza beti zake nyingi sana, lakini beti za mwisho anasema limadha taqatu fil islami bainakum wa antum ibadallahi ikhwan limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fil qalbi islamu wa iman. Kwa nazungumza tu, kunani kugombana Waislamu kati yenu hali ya kuwa enyi waja wa Mungu nyote ni ndugu moja? Mungu sikesha tuambia katika Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa, haika si mengineyo Waislamu wenye imani kamili ni ndugu. Sasa nyinyi mwagombania nini? Kwa ajili ya kugombana unayayuka moyo wa Muislamu kutokana na maneno na ugomvi ulio kati yake na Muislamu mwenzake. Anaeleza na anawakusanya watu kuwarudisha katika umoja na katika mshikamano. Kwa hiyo utaona hili jambo muhimu sana, na ndio Mungu aliposema innamal mu'minuna ikhwa, haika si mengineyo Waislamu waumini wenye imani kamili ni ndugu. Imam Khatibu hapa alikuwa akizungumza na akigusia gusia katika kutujenga namna gani tutakiwa kutubia kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatueleza kwamba Mwenyezi Mungu ametuita kwa jina la imani. Ametuita kwa jina la imani kwa sababu watu wenye imani ndio watakaosikia wanayoambiwa. Wakiamrishwa wataamrishika, wakikatazwa watakatazika. Na ndio aya nyingi zikiwa ni amri au ikiwa ni khabar zimekuja katika neno imani. Ya ayyuhalladhina amanu, innal ladhina amanu. Sasa Mungu anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wenye imani kamili hawa ni ndugu. Na ikhwa na ni wingi wa neno akh, na akh ina jamaa mbili, kuna ikhwa, ikhwan na ikhwa. Sasa kwa nini haikuja innamal mu'minuna ikhwan, ikaja innamal mu'minuna ikhwa? Kwa sababu ukileta hii jamaa ya ikhwa ukaitumia hii badala ya ikhwan, maana yake unakusudia udugu wa baba mmoja mama mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutueleza kwamba waumini ni kama mtu na ndugu yake aliyezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Ndio maana akaleta sigha ya jamaa hii ya ikhwa baada ya kusema ikhwan, innamal mu'minuna ikhwa. Manake hii ni khabar lakini yenye amri ndani yake. Iwani, kuweni enyi Waislamu ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Hii aya ni khabar lakini ina amri. Innamal mu'minuna ikhwa, anatuambia Mungu kuweni nyinyi Waislamu, kuweni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Ndio tulivyoagiliwa katika Qur'an. Ndio maana inakuwa ni lazima sisi tujaribu kuzungumza na mashekhe wanazungumza, makhatibu wanazungumza, Nimefurahi sana khutba leo kwa nzuri, na imamu nimemwona ni imamu mzuri, bila shaka atakuwa anazungumza maneno mazuri na tuelekeza vizuri. Lakini sisi Waislamu tukitaka tupate maendeleo, tuende mbele, tuache kila kitu, turudishe mambo ya kujenga udugu wetu na kujenga mshikamano wetu bila kujali ikhtilafu zetu. Ikhtilafu na ziwepo, lakini udugu ubakie pale pale wa Uislamu. Tukifanya hivyo bila shaka tutafanikiwa na tutapata maendeleo. Lakini kama itakuwa hatuwezi kuliagua hili gonjwa la mfarakano la kutokupendana, Uislamu kupata maendeleo itakuwa ni hadithi, itakuwa ni jambo ambalo haliwezekani kabisa, kwa sababu huo ni ugonjwa ambao umetawala katika jamii yetu na umetengenezewa utaratibu wa kutawalishwa na kuingizwa na kuharibiwa watu ili Waislamu wasiweze kuweza kuzinduka. Sasa alintibaha min fadlikum, kile itakavyokuwa lazima tuzinduke jamani, tuzinduke, alafu tufanye hesabu. Kwa nini tunagombana? Ni nani atugombanisha? Nani kidudu mtu aliyekaa katikati kutufanya tusipatane? Mbona hatuna maendeleo? Mbona hatuna? Tukishapata jawabu utaona huna umuhimu wa kusumbuana na ndugu yako. Mimi nilipopata nafasi ya kupewa kuongoza Waislamu katika nchi hii kwa nafasi hii ya umufti mwaka 2015, kama alivyoelezea mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mwenyezi Mungu amhifadhi, nilipata safari ya kwenda Ujerumani. Ujerumani kwanza nilipata safari ya kwenda Uturuki. Nilipopata safari ya kwenda Uturuki nikachukua watu wa taasisi zote. Kama kuna watu wanakumbuka, mtaweza kukumbuka hilo. Nilichukua watu wa taasisi zote, nikawachukua kina Kundecha, sijui nani nani wote, ya Sheikh Suleiman Imrani kile vile, ghafarallahu lahu wa rahima, wote nikawachukua, kaondoka nao, tukaenda nao mimi Uturuki. Katembea nao kule Istanbul, tukaenda Ankara, tukaenda Konya, tukaenda sehemu mbalimbali. Mimi kama kiongozi wao tuko pamoja. Na mahali pengine kama tutakiwa kutoa mawaidha, saa nyingine nakuwa mimi ndio msemaji mkuu, lakini saa nyingine nasema Sheikh Suleiman zungumza, Sheikh Kundecha zungumza, Sheikh nani zungumza. Ilikuwa hivyo. Kajenga umoja na mapenzi ya mshikamano, na wote walikuwa chini yangu. Na tulikuwa tunakaa hoteli moja mpaka tukarudi Tanzania katika hali ya namna ile. Pale ilikuwa watu hajajua kwa nini nimefanya. Si ilikuwa niondoke mimi kama kiongozi kutoka katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ningechukua tu Sheikh wa Mwanza njoo, Sheikh wa Iringa njoo, Sheikh wa nani njoo, inatakiwa watu 10 nikawajaza kutokana na mikoa iko 26. Baraza la Ulama lenyewe lina watu karibu 15. Kwa ningeweza kuondoka nao, lakini sikufanya hivyo. Nilikuwa mimi tu watu kama watatu tu katika baraza, waliobakia wengine wote ni watu kutoka nje, nimewachukua mimi. Ile nilikuwa nakusudia kujenga umoja na kuvunja fikra za kuona kwamba Waislamu hatuko sawa sawa au watu hawako sawa sawa na baraza. Baraza ni chombo chenu, baraza ni jambo lenu, huwezi ukakataa baraza, baraza ni jambo lenu ninyi, lakini lazima tulifanye baraza liwe karibu na Waislamu. Kwa nikachukua mashehe nikaenda nao na nikarudi nao. Wakadha nilipokwenda Ujerumani vile vile nilifanya hivyo hivyo, ni katika kujenga tu umoja na mshikamano. Kwa hiyo neno langu leo kubwa na salamu zangu ni kutaka kuwajenga juu ya fikra ya kwamba tuna gonjwa kubwa sana limeingizwa miongoni mwetu, na gonjwa hilo ni gonjwa la mifarakano, kutokupatana juu ya vitu ambavyo ni tafifu, vitu vitewevu. Sijui Kiswahili kingine tusemeje? Vitu duni, yani duni, vitu duni, vitu dhaifu ambavyo havina maana yote, yani ukiviangalia havina kima, havina thamani ya kutufanya sisi tugombane. Vitu hivyo havina. Maana kwa mfano tuna swali alafu mwingine kaeka nani kwenye moyo hapa, imeeleweka uzuri, mwingine hakuweka kabisa kama walivyo ndugu zetu wa Ibadhi, na wengine ndio tumeweka katika kifua. Sasa hilo ndio litugombanishe. Hakuna ajabu kubwa kama hiyo. Tunaweza kugombana kwa jambo kama hilo? Hatuwezi kugombana katika masuala kama hayo, ni ikhtilafu za kiilmu. Hatuwezi kugombana katika masuala kama hayo. Sisi tunataka tuwe na mambo ya maendeleo. Kila mmoja atasimama na ikhtilafu yake, atasomesha namna anavyoona, lakini wakati huo huo tuko katika kalima moja ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Kusimamia amani, kusimamia utuvu, kusimamia ukweli, kuwa na kitu kinaitwa alwataniya. Alwataniya ni uzalendo. Katika ilmu kuna kitu kinaitwa alkuliyatul khams, kuna kulliyati zile, yani kuhifadhi dini, kuhifadhi akili, kuilinda dini, kulinda akili, kulinda, ziko tano. Kule Masri safari wamesema lazima tuongezea sita, kwa sababu zile tano ilikuwa jitihad ya wanazuoni waliotangulia kule nyuma, hawajayaona mazingira tulionayo sasa. Tunaposema hifdhu din, kuilinda dini ni sawa, lakini tunailindia dini mahala gani? Mbinguni? Hapana. Tunailinda wapi? Tunailinda dini katika miji yetu. Sasa ikiwa tunalinda dini katika miji yetu, ile miji nayo ina haki ya kulindwa. Tunalinda dini katika nchi zetu, ile nchi nayo ina haki ya kulindwa. Ndio kawa kuna kitu wamekiongeza katika kuliyati khams, wakasema alkuliyatu sit, wakahifadhi kuliyati kuwa ni sita, wakaingiza kitu kinaitwa hifdhul watan. Hifdhul watan, yani kulinda uzalendo, kulinda nchi. Muda wa kuwa wewe unalinda dini, lakini dini huilindi katika anga wala katika mbingu, wailindia katika ardhi, katika nchi yenu. Ile nchi kuilinda nayo pia ishakuwa ni wajibu. Lianna ma yaktadhi alwujub fahuwa wajibun. Katika mambo ya usuli alfiqh tunasoma jambo lolote ambalo lina hukumu ya wajibu, lo lenyewe nalo linakuwa ni wajibu. Kwa mfano tunasema wa auratul rajuli ma baina surrati warukba, tupu ya mwanaume ni kati ya kitovu na goti. Sasa kwa kuwa kitovu kimetajwa ndio kinahukumia hukumu hii, na goti limetajwa, basi kitovu na goti inakuwa ni wajibu kuhifadhiwa. Sasa na nchi vile vile inatakiwa lazima tuihifadhi, tuilinde, tuhakikishe kwamba inatulia, inakuwa na amani, kwa sababu dini tunayotakiwa kuilinda hailindiki kama nchi itakuwa haina amani na haina ulinzi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka Maka anarudi, anahama kutoka Maka kwenda Madina, alipokuwa mbali ya mji na ndio anaumaliza ule mji wa Maka tayari, anatoka ile mipaka ya Maka anaingia katika mipaka ya kuelekea Madina. Aliuita ule mji wa Maka, akamwambia, we Maka, we la usikuniamrisha Mungu kuhama hapa Maka, nisingekuacha, nisingeachana kabisa na wewe, mimi ninakupenda kuliko ninavyopenda kitu kingine. Anasema Mtume wetu Muhammad sallam, kuonesha uzalendo wake na nchi yake na mji wake wa Maka. Kwa ni haki yetu sisi kama Waislamu, kama Watanzania, kuipenda Tanzania na kuilinda na kutokutoa nafasi kwa mtu yoyote tunamuona anataka kuharibu au anataka kuleta harufu mbaya ya kuweza kuleta machafuko katika nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hifdhul watan ni katika zile alkuliyatu sit ambayo ni wajibu juu ya Muislamu kuzitekeleza. Nimegusia gusia kidogo hapa, nadhani itakuwa mmenielewa vizuri. Afwan, nitaje kitu kingine nimalizie salamu zangu. Janga ambalo amelieleza na kuligusia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani mtakuwa kama mnaangalia mitandao mtakuwa mmeniona mimi nimetangaza na nikatoa maagizo mikoa yote, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa taasisi mbalimbali, maimamu wetu hawa, makhatibu ambao kila siku wanasimama wanatuhutubia, wazungumze juu ya hili janga lililoingia. Ni janga baya kabisa hili la watu kufanya mapenzi au uhusiano wa jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Hii ni mbaya. Mwenyezi Mungu ametukataza mambo ya liwat, ametukataza mambo ya musahaka, mambo ya kusagana, ametukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika madhambi makubwa. Sisi katika Uislamu kuna dhambi inaitwa ndogo, lamam saghir, alafu kuna dhambi inaitwa kabir, kuna dhambi inaitwa akbar, alafu kuna dhambi inaitwa akbarul kabair. Kuna kabair na kuna akbarul kabair. Hii ni katika akbarul kabair ambayo inasababisha sana Mungu ghadhabu zake kuzipeleka mahala ambapo panafanywa madhambi makubwa kabisa kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu mashekhe, maimamu wa misikiti yote, kila mnapokuwa katika jambo, na mwezi wa Ramadhani waja huu, naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufikia mwezi wa Ramadhani. Tuseme sana ndani ya mwezi wa Ramadhani, tusiache jambo, lazima likaririwe kila siku.
Likikaririwa kila siku ndio linathibiti katika mabongo ya watu wenye kusikiliza. Kwa hiyo jambo hili lisiachiwe, kwa sababu linaharibu jamii. Watu wadogo wanaharibiwa, watu wadogo wako katika hali mbaya, watu wameharibu, wao wenyewe wanajigeuza jinsia katika madhambi ambayo nyinyi mmesoma mashekhe, mnaelewa. Mwenyezi Mungu ameigeuza ile miji ya Sodom na Amora au Sodoma na Gomora, ameigeuza upside down, akaifanya aliyaha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin mandud. Mwenyezi Mungu akapeleka adhabu kali miji akaigeuza. Leo hata ukipita katika miji ile utaona ule mtikisiko wake ulivyo, kuonesha kwamba hii ni alama kwamba waliadhibiwa watu. Mji umechukuliwa kama Mwanza nzima hii iende juu kabisa, anana sama, kisha ipinduliwe, upige mara moja, mji huo umefutika kabisa, Mwanza hakuna tena. Mtu mwenye kujua mji wa Mwanza akipita, ule mji wa Mwanza ulikuwa wapi jamani? Ulikuwa wapi? Haya, nini sababu ya kuangamizwa watu namna hii? Wafiha salihun, lakini wote wameangamia kwa sababu ya madhambi walioyafanya. Mwenyezi Mungu ameghadhibika, ghadhabu za Mwenyezi Mungu zikashuka mahala pale. Na sio mambo ya utani. Lianna albalaa idha nazal yaumu at-taliha minhum wasalih, adhabu ikishuka inamwenea mbaya aliyekusudiwa na yule mwema aliyekaa na yule mbaya, hamkatazi sini, anamwangalia tu. Yani yule mbaya yupo afanya mambo yake, yule mwema yupo pia anaendelea na kufanya mambo yake ya wema, ibada zake, lakini hafanyi kazi ya kukataza. Huyu naye anapata adhabu vile vile, wala haambiwi asipate adhabu, anapata adhabu kwa kule kuangalia jambo alafu yeye hakuweza kulikataza. Kwa hili jambo ni baya sana, na watu na mashekhe walikuwa wanaogopa sana kusema mambo kama haya. Anaona labda akisema atakamatwa, akisema sijakwaje. Mimi nimekuambia nisemeni, zungumzeni juu ya mambo kama haya. Mimi kama mufti ndio nimeanza kusema. Sasa nyinyi mliobaki tena mnaogelea, wewe ukibana unasema jamani mufti sikasema. Wewe endelea kusema hivyo tu. Semeni. Ndio wenye haki ya kukemea. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kazi hizi mbili zimetusababisha sisi tuwe bora ya ummati zote. Kazi gani? Kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa kwa nini mabaya tunayaona alafu sisi hatukatazi? Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Biyadihi ni nguvu hapa, uwezo wako. Sasa kama huna uwezo fabilisani, ulimi. Fa in lam yastati fabilisani, wa in lam yastati fabiqalbihi, wa dhalika adhafu aliman. Tufanye, tukataze, tusikubali, na tuangalie majumba yetu, watu wetu, kwa sababu mashuleni kumeingiliwa, kumepelekwa mapesa kule, wanapewa walimu, mamatroni, mapatroni, wote wanapewa pesa. Wanafanya. Nimeona clip moja ya Kenya, nilikuwa nazungumza na shekhe wa Kenya. Sasa nakurushia clip, akarushia clip. Aliporushia ile clip nikaona kuna shule moja inafundisha namna ya kulawitiana. Alafu wale walimu wanacheka tu. Wewe mlawiti huyo. Wewe jamani, hivi hii dunia tumeshafikia katika kiwango cha namna hiyo? Alafu watu wanashindwa kusema. Tusemeni mashekhe, tusemeni, tusiache. Wala tusikae tukangoja serikali iseme. Dini na dini kazi yake ni kulingania maadili mema na kukataza kila ovu, ndio kazi yake. Tufanyeni kazi. Na Waislamu wote mahali popote mlipo, fanyeni kazi, muangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa idha wajadtumuhum faqtulul fa'ila. Si ndio amesema hivyo? Sasa mpaka mtume, wewe unamuelewa mtume alivyokuwa na huruma wewe? Mtume kasifiwa. Mwenyezi Mungu amejisifu anasema inna Allaha binnas la raufur rahim. Mungu anasema inna Allaha binnas, hakika Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole mno, mwingi wa huruma. Kisha akamsifu mtume wake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, mtume. Lakini katika jambo hili anasema mkiwakuta faqtulul fa'ila wal maf'ul. Kwa sababu gani? Mtume alikuwa anakasirika anapokasirishwa Mungu, na anafurahi na kuridhika anaporidhishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kweli sisi sote hapa, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya.
Ya kuniunga mkono kwa maandamano makubwa. Nimeona mwenyewe kwenye mitandao, ni maandamano makubwa sana yaliyoonyesha ishara ya kuchukia jambo hili. Sina shaka na Mwanza kwamba watu wamekaa vizuri. Na nadhani taasisi zote nilikuwa nazo. Basi nameombea Mungu, endeleeni na swala hili la kukataza. Na imamu endelea kusema sana juu ya swala hizi na darsa vile vile. Watajie watu zile darsa zenye kueleza namna gani waliadhibiwa watu kwa jambo kama hili. Vinginevyo mvua ndio hizi za ajabu ajabu zitakuwa zinakuja, na mazao ndio haya hakuna, pesa zitakuja zitapotea, vitu vitakuwa ghali, maisha yatakuwa magumu. Kumbe tutataka wenyewe. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aidikum. Kila mambo ukiona jambo fulani limetokea, elewa kuna jambo umelifanya. Kuna jambo umelifanya. Saa nyingine amepita mtu ukamnyusa, amepita mtu ukaona kwamba mimi huyo akipita nasikia kichefuchefu kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anakuzindua na anakuambia acha mambo hayo, unapata mwiba unakuchoma, au unajikwaa unatoa kucha. Sasa seuze kufanya madhambi makubwa kama haya, alafu bado Mwenyezi Mungu atutazame hivi hivi. Tujiepushe na mambo kama haya, tuwe wajumbe, tufanye kazi hii ya kukataza, na hasa jambo hili limeingia, na wala tusiogope kitu chochote. Mimi kama mufti wenu siogope kitu chochote. Kama itakuwa kuangamia ni kwa sababu ya jambo hili, si moja kwa moja bwana peponi bwana. Tafuta pepo bwana, hatujui tutaipataje bwana. Hivi nyinyi mnaamini swala tunaswali hizi peke yake? Haiwezi kuwa peke yake, lazima iwe tuna imani kubwa, tunafanya na mambo mengine mengi. Ndio maana ikatakiwa mtu aswali sunna nyingi, kwa sababu kuswali ni lazima, usiposwali unapata dhambi, swala tano. Lakini lazima uwe na ibada ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, masuna mengi. Ramadhani inakuja, tufanye mambo namna hiyo. Lakini tukataze maovu, kukataza maovu na tuache matamanio ya nafsi. Idha lam ta'sil hawa qadaka alhawa ila ba'dhi ma fihi makhal. Msemaji mmoja anasema namna hiyo, kama haya matamanio ya nafsi wewe huyaachi, basi atakupeleka kwenye hali mbaya sana na mahali pabaya kabisa. Lazima tuziangalie nafsi zetu na tuangalie namna jamii yetu na watoto wetu. Inshallah Sheikh wa mkoa naona yanatosha aliyozungumza. Kile kitu ambacho kilikuwa kitoitoi cha roho nilichokuwa nacho, naona Al-Buhuri atakuwa anajua anazungumza nini. Kitakuwa kimetoka kidogo, ni kwa sababu ya jambo hili. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu mmeanza vizuri, na Mwenyezi Mungu awabariki na watengenezee, na endeleeni kuwa wamoja na kutengeneza udugu baina yetu. Mwanza yetu iwe ni jiji kubwa hili ambalo linatumainiwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tuweze kukaa vizuri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante sana. Na kabla imamu hajatoa shukurani, tumuombe Mheshimiwa Mufti atuombee dua, lakini pia tumuombee mkuu wetu wa mkoa huu wa Mwanza na tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti, tunaomba dua yako kwenye mapote hayo matatu. Asante.
Asiye tuombe dua yenye kukusanya kila jambo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya rahimal masakin wa ya dhal quwwatil matin. Innaka alimun bi jami'i dhunubina faghfirha wa alimun bi jami'i uyubina fasturha wa alimun bi jami'i humumina farrijha wa alimun bi jami'i hawaijina faqliha برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.